Moja ya tamasha ambalo linafanya vizuri sana Afrika Mashariki, Tanzania kiujumla, hapa nalizungumzia Yanga Day. By the way, leo ni tarehe 12 ya mwezi wa 9 mwaka 2025. Leo ndo siku ambayo mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania wanasherehekea siku yao ya kuenjoy kweli kweli, ikiwa Young Africans imezaliwa mwaka 1935. Naam, karibu sana mtazamaji wa Richmedia, karibu tuzungumze michezo popote ulipo duniani, karibu ni kusabae, karibu tuweze kuzungumza dakika 8 ambazo zimetufikia hapa, lakini pia naweza kuambia hali ilivyo uwanjani kwa muda huu na tuweze kukujuza kile ambacho kimehappen this time around, maandalizi yameendeleaje kwa siku ya jana. By the way, niliweza kuwepo pale katika dimba la Benjamin William Mkapa. Mimi naitwa presenter Richie, the most handsome boy presenter, Rich Billionaire. Nipo hapo kukuzungumza kile ambacho kimehappen this time around. Tugane pamoja na mimi niweze kukujuza A to Z kile ambacho kimetokea. Nafahamu ya kwamba Young Africans kwamba sold out zao ziko zimekamilika, na jana tumeweza kuzungumza na msemaji wa klabu ya mabingwa wa kihistoria wa soka la Tanzania. Hapa namzungumzia Ali Shabani Kamwe, ameweza kuzungumza kweli kweli, lakini pia makamu wa rais wa Young Africans namzungumzia Arafat Haji, naye alikuwepo. Tunafahamu ya kwamba Young Africans ikiamua jambo lao basi huwa hakosei. Tunafahamu kile ambacho wamekifanya basi kimekuwa kikideserve, na tumegundua Young Africans ni moja ya timu ambayo inafanya vizuri kweli kweli. Sasa nikwambie kwamba sasa hivi uwanja wa Benjamin William Mkapa leo ni siku ambayo wameiandaa pendwa kweli kweli. Jana niliweza kushuhudia setup ya pale uwanjani, ilikuwa ni bonge la setup ambalo ni bora kweli kweli. Young Africans wameamua kuja na ubunifu ambao ni hatari kweli kweli. Tunafahamu ya kwamba kile ambacho wamekifanya Young Africans basi wana deserve kuona kwamba lazima ni klabu kubwa barani Afrika. Tunafahamu ya kwamba Rais Engineer Hersi Said amekuwa kikitangaza, na jana tumeweza kushuhudia wote AI kwa maana masuala ya intelligence yao katika upande wa wachezaji, kugundua wachezaji huyu yuko hivi, inaweza kuwaambia, na wameleta wataalamu kutoka Uholanzi. Hiki kitu amekizungumza jana Engineer Hersi Said, hayo ni miongoni mwa maendeleo ya soka letu, na tunafahamu ya kwamba Engineer Hersi Said ni rais wa vilabu vyote barani Afrika. Elewa neno rais wa vilabu vyote barani Afrika, na chama chao kinaitwa ACA. By the way, ni yupo katika ofisi ya CAF, ya ofisi ya shirikisho la mpira barani Afrika. By the way, uwanja nikwambia kwamba umekwisha kujaa. Tutashuhudia dakika chache zijazo mageti yatafunguliwa katika uwanja wa Benjamin William. Sasa nikwambie kwamba Young Africans imeweza kufanya makubwa na imeweza kuandaa surprise. Tumemshuhudia Ali Shabani Kamwe ambaye ni kiongozi lakini pia ni msemaji wa klabu hiyo ya Young Africans. So tunafahamu kile ambacho wamekifanya basi kina deserve pongezi kubwa kweli kweli. Tumeshuhudia mambo ambayo amefanya, basi anasema kwamba ili jambo basi liwe jambo kweli kweli. Sasa nikwambie kwamba Young Africans wamejipanga hususa katika kufanya makubwa, lakini pia tamasha kupendezesha. Anakwambia kwamba Yanga Day na Simba Day zimeleta hamasa. Jana tumeweza kufanya na interview na makamu wa rais wa klabu ya Bandari FC, amesema kwamba Young Africans wameweza kuwa inspire na wenyewe waweze kufungua Bandari FC Day katika kule uwanja wao mitaa ya Kenya kwa Ruto. Wamesema kule hawajawahi kuwa na day yoyote kwa upande wa timu za Kenya. Sasa kwa siku ya juzi, wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ambao wamezaliwa mwaka 1936, hawa waliweza kufanya mazoezi na waliweza kufanya mechi ya kirafiki na Gor Mahia wakachapa 2. Tunafahamu ya kwamba alishinda Abdulrazaki, lakini pia la pili ameshinda Mkwala katika kipindi cha pili. Tumeshuhudia mbunge ambao safi kweli kweli, comment zilikuwa nyingi, wakadai ya kwamba hakuna kile ambacho Simba kimebadilika, wanakiona kiko vile vile, kwa maana Simba hawajabadilika sehemu yoyote. Watu wamekuja kusema kwamba mnapenda kuwachafua Simba kila muda, kila muda mnapenda kuwachafua wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. So by the way, kwa mimi ninavyoona wekundu wa Msimbazi kuna namna ambayo imebadilika. Tunafahamu ya kwamba wameleta watu kama kina Kamala, wameweza kufanya makubwa kweli kweli. Sasa kwa upande wa wekundu wa Dar es Salaam Young Africans, leo hii tutashuhudia katika uwanja wa Benjamin William Mkapa. Kuna baadhi ya nyota ambao watakuwa ndio kwa mara ya kwanza kucheza katika kiwanja cha Benjamin William Mkapa. Tushuhudie mbungi safi kweli kweli, kile ambacho atakifanya basi kitakuwa kimedeserve na kitakuwa kiko really fantastic katika uwanja huu wa Benjamin William Mkapa kwa siku ya leo. By the way, mimi naweza nikasema kwamba ni wapongeze Young Africans, wameweza kuweka setup nao nzuri kweli kweli. Kwa pale wanapoingilia wachezaji pembeni kuna kama big screen fulani ambayo utaweza kushuhudia baadhi ya recording ambazo Young Africans wameweza kuzifanya katika dimba hilo la Benjamin William Mkapa, dimba ambalo wameweza kuwaonea sana wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club. Wameweza kuweka ile mechi ya goli 5-1. So mimi mtazamo wangu umekuwa very fantastic na nimeweza kuona kushuhudia makubwa ambayo yamefanyika. Lakini pia nikwambie A-list ya wasanii ambao wanaweza kuwepo kwa upande wa Singeli, kuna Meja Kunta, kuna Dora Makabila, kuna Dogo Paten, nafikiri kuna Mzee wa Bwax katika upande wa kuimba. Hapo hapo Singeli hapo na Divoice anaingia katika upande wa kuimba ambao ni main, ni Zuchu Malkia wa kundi la WCB Wasafi, yani Wasafi Classic Baby, Wasafi for Life, naye atakuwepo ambaye yeye ndiye ataongoza gurudumu kwa siku ya leo. Nitaweza kukupa interview baadhi katika uwanja wa Benjamin William Mkapa, kile ambacho kime happen, tunaweza kuzungumza wote na tuone Young Africans watafanya makubwa yapi. Tunafahamu kabisa ubunifu wa wekundu wa Msimbazi Simba Sports Club ulikuwa mkubwa. Je, pengine Young Africans watafanya mambo yapi katika dimba la Benjamin William Mkapa? Nikwambie kwamba saa 1 kamili ndio mechi inachezwa, kama sio saa 1, saa 2 ndio mechi inachezwa. Tuone je watafanya makubwa yapi, ikiwa sherehe inaanza saa 5 kamili kwa siku ya leo. Shifta mnyama mkali atakuwepo na ataweza kufanya makubwa kweli kweli. So tuone vibe itakaaje. Kumbuka DJ RB naye haziwezi kukosekana kuweza kufanya kile ambacho amejaliwa na Mwenyezi Mungu. Mimi naitwa Presenter Richi na hii ni Richmedia. Endelea kusalia kupitia Richmedia kwa kusubscribe kwa wingi, kwa kushare, kwa kulike na kucomment. Tutazidi sana kuwa mjanja kila siku popote ulipo duniani. Nipende kuwashukuru watazamaji wangu wa Richmedia, na mimi naitwa Presenter Richi, kwa maana kwamba kufikisha subscribers katika mtandao wa YouTube 100,000 sio mchezo kwa kweli. Ni nguvu zenu ambazo mmeweza kusupport na kuendelea kuisupport media ambayo imekuwa ikifanya vizuri kweli kweli, hususan katika Tanzania kiujumla, lakini pia Afrika Mashariki na Afrika kiujumla inazidi kufuatiliwa kwa ukubwa kweli kweli. Hii inaitwa Richmedia na kupata tuzo ya YouTube. Sasa mimi nashukuru sana na Mungu.